Msikilizaji, hii ndio sehemu ya mwisho ya simulizi ya Sharon. Na kwa yote ambayo tumeyasikia sehemu ya kwanza na ya pili, basi tunakwenda kuyahitimisha katika sehemu hii ya tatu ambayo ndio sehemu ya mwisho. Kumbuka ninayekusimulia ni mimi Lucas Lumbasi. Mitandao ya kijamii napatikana kama Lucas Lumbasi Simulizi. WhatsApp number unaweza kunicheki kupitia namba 0710 20 81 45. Kwa hiyo tusonge mbele msikilizaji. Basi bwana, nilihamia kwangu sasa kule Mbande. Alikuwa amemaliza nyumba kwa 80%, ila aliniambia mama, hapa tunaanza maisha mengine. Kwa hiyo aliyotokea tutaweka sawa tukiwa hapa hapa, sawa? Nikasema sawa yangu, naelewa hakuna shida. Nikaanza maisha ya ndoa ise. Ndoa yangu ilikuwa na furaha mno. Jamali alitimiza majukumu yote kama mume na kama baba kwa mwanangu. Alikuwa ananipenda mno. Na mpaka kwa Morogoro alinipeleka na ndugu zake wote walikuwa wananijua. Hiyo siku bwana, kaka akanipigia. Akaniambia, Sharon, kuna kazi nataka nikuweke dogo, mshahara milioni 3. Na ni kitu ambacho umesomea. Nikasema kweli kaka? Akasema ya. Nikasema basi niweke. Akaniambia shida sio da, ni Arusha. Sasa sijui itakuwaje na wewe umeolewa. Vipi mmeo atakubali kweli? Nikasema kaka, kazi zilivyo shida, nitaongea naye, hawezi kukataa. Kweli bwana. Akanambia na mimi nitaongea naye Jamali, maana hanaga shida. Nikasema sawa kaka. Kweli jioni Jamali akarudi home, ila hakuwa sawa kabisa. Nikasema Jamali, unaumwa? Mbona kama hauna raha? Akanambia no, nipo sawa tu. Nikamuuliza vipi kaka Ruby kakupigia ama? Akanambia ndio kanipigia, lakini sitaki uende huko. Nikashangaa nikasema kwa nini Jamali? Akanambia mimi si ndo meo. Na ndio nimesema sitaki uende nje ya Dar. Tafuta kazi hapa hapa. Nikasema mume wangu, unajua kazi ni ngumu sana kupata. Leo nimepata kazi ya mshahara wa milioni 3, unataka nisiende kweli? Huoni kama nitakusaidia kupunguza ugumu wa maisha? Kwa hiyo sio hivyo mume wangu. Akanambia Sharon, hebu naomba nipakulie chakula nile nikapumzike. Maana mimi sitaki kusikia habari za wewe kwenda kufanya kazi Arusha. Aisee, nilichukia. Nilichukia na kununa. Yaani huyu mimi huyu nimesoma miaka 3 alafu eti ananibania kufanya kazi kweli? Basi kamandalia chakula, lakini hapo nimenuna mno. Nikaenda zangu kulala. Sikutaka mazungumzo naye tena. Nilinuna siku 3. Akiniongelesha mimi nakuwa namjibu vingine tu. Aisee, nilitubuka mno. Akaniambia Mama Rahima, unanikasirikia kwa sababu nimeukataza usiende Arusha kufanya kazi ama? Nikasema ndio. Wewe unataka tu mimi niwe mama wa nyumbani mpaka lini? Mimi nataka nifanye kazi. Mbona Rahima huyu ni mkubwa tu, si ana mwaka huyu? Na nitaondoka naye na wewe utakuwa unakuja, sasa shida inakuwa wapi sasa? Akaniangalia akaniambia, Sharon, unakumbuka kipindi na kama bibo wewe upo chuo UDSM? Mambo uliokuwa unayafanya. Unakumbuka? Niliona aibu. Akaendelea. Akasema sasa leo uende Arusha nje ya mkoa wa Dar ukafanya kazi Sharon. Hivyo nadhani itakuwaje? Lazima utapata vishawishi. Ndio maana mimi sitaki. Nitakupa hata msingi ufanye biashara ndogo ndogo, ila sio kwenda huko. Nikasema mume wangu, mimi nimebadilika na mimi najitambua. Na mimi sasa ni mke wa mtu, mimi siwezi kufanya upumbavu wote. Wewe naomba tu niruhusu mume wangu tafadhali. Nimuomba sana, akaniambia sawa mke wangu, nimekuruhusu, kuwa na amani. Nilifurahi, nikamkumbatia, ila yeye wala hata kufurahi. Nahisi aliniruhusu tu kishingo upande. Basi nikampigia kaka, nikamwambia baba Rahima akakubali. Kaka akaniambia ha, poa, basi jiandae baada ya wiki mambo yake fresh. Nikasema kaka, sasa mimi nitafikia wapi? Akaniambia kuna nyumba ya kampuni utapewa, ila ukishajipata kama hautataka kukaa hapo utatoka, au vipi? Nikasema sawa. Basi nikaongea na Jamali, akaniambia sawa, hamna noma, nitakutafutia mdada uondoke naye akusaidie kumlea Rahma, na kila baada ya muda nitakuwa nakuja. Sawa mke wangu? Nikasema sawa. Tukaongea vizuri, tukaelewana. Kweli baada ya muda mimi nikaenda Arusha. Nilipewa nyumba nzuri tu ya kampuni, Nikasema hii itanifaa. Bwana Jamali alinitafutia mdada wa kazi, maana Rahma alikuwa na mwaka na nusu, ila Nyonyo nilikuwa nimeshamwachisha. Na alikuwa anaendelea vizuri tu. Mwanangu ana afya tu nzuri tu. Jamali yeye alibaki Dar, akaniambia akishatulia huko ndo atakuja kupaona. Nikasema sawa. Basi nikaanza kazi. Ilikuwa ni kampuni kubwa tu. Nilikuwa makini mno. Na kwenye kazi mimi nilikuwa ni mwelevu sana. Naelekezwa vile natakiwa kufanya, maana bado mimi nilikuwa ni mgeni mgeni tu. Ofisi yetu ilikuwa na watu watatu. Kuna mdada hivi ambaye yeye anaitwa Pendo, nilikuwepo mimi na mkaka fulani anaitwa Max. Kwa hiyo hao ndo walikuwa wananielekeza mpaka nikazoea kazi sasa. Basi Jamali akaja, akaona ninapoishi, akaniambia ukiwa unamaliza kazi mapema huwa unamwahi Rahma, maana bado ni mdogo, anakutaka zaidi, sawa? Nikasema huyu mwanaume anampenda Rahma kama mwanae wa kumzaa jamani. Nikasema sawa. Akaniambia Sharon, unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Nikasema ndio, naelewa mume wangu. Akaniambia naomba utulie Sharon, usije ukadanganyika, umesikia? Maana huku starehe ni nyingi sana, naomba utulie sana. Nikasema usijali mume wangu, mimi natulia kabisa, sitaki mambo mengi. Akaniambia poa. Asio siku tulipeana mahaba, maana anajua akiondoka hapo kuniona sio leo. Na aliniambia anataka asafiri kama kawaida yake. Basi alikaa kama siku tatu hivi ndo akaondoka. Basi mimi nikaa naenda job, narudi saa 11 namkuta mtoto yupo vizuri tu. Dada wa kazi alikuwa anamlea mwanangu vizuri mno. Kazini kule nilimzoea sana Pendo. Na yeye alikuwa yuko fresh tu pamoja na Max, naye alikuwa yuko fresh tu. Ila Max alikuwa ameoa tayari. So Pendo tu ndo alikuwa hajaolewa. Tulikuwa tunafanya kazi nzuri mno. Kama kawaida nilikuwa naambiwa wewe mzuri, nasifiwa mno. Basi mpaka Pendo akananiambia, hivi unajua Sharon wewe ni mzuri eh? Wewe ni mrembo sana jamani. Basi nacheka tu, nasema mbona kawaida jamani. Na Max naye akana anitania tu. Anasema yani ese nimewahi kuoa ese. Da. Singekusubiri hata wewe jamani. Basi tukawa tunacheka tu. Asa hiyo siku Pendo akaja anatetemeka. Akasema oya, kuna kazi tumezingua. Nikasema kazi tumezingua, kazi gani tena? Pendo akasema ile tu ambayo tumeandaa juzi tumekosea, alafu imefika kwa boss kamind kinoma. Nasikia anatuita watu wote wa hii ofisi. Maxi akasema da, hey, ishakuwa jao hiyo. Hapo kazini msikilizaji, mimi na kama wiki tatu. Alafu mimi sikuwa nafahamiana na bosi wangu kabisa. Maana kipindi mimi naanza kazi yeye alikuwa amesafiri. Hata usaili hakunifanyia yeye, ila huwa nasikia tu ni mkali mno. Nikasema, sasa tunafanyaje jamani? Pendo akasema twendeni tu tukamsikilize. Basi kweli tukafika mpaka ofisini kwa bosi tukaingia. Alikuwa ni mkubwa ila sio sana, nikimkadiria kama 38 mpaka 40 hivi age. Kwa hiyo akanachezea hapo. Ana muonekano mzuri sana wa kiume, kanyoa vizuri, kapendeza tu, kapiga zake suti kali tu. Akatukaribisha tukakaa. Akasema ehe, hii kazi vipi? Akatutupia makaratasi ya hiyo kazi ambayo sasa tumeshaifanya. Tukabaki kimya tu. Akasema hivi, mnajua kampuni imewekeza pesa ngapi katika hiyo kazi? Alafu mnaichezea tu, mnafanya kazi kimazoea, si ndio? Pendo akasema tusamee bosi, tutairudia, tutafanya vizuri vile inavyotakiwa kufanywa. Ila bosi alikuwa ananiangalia sana mpaka nikawa najistukia. Akasema sawa, mkafanya haraka hii kazi, naitaka, mnaelewa? Tukasema ndio. Akaniambia mimi sasa wewe ndio mfanya kazi mpya? Nikasema ndio. Akaniambia okay, unaitwa nani? Nikasema Sharon. Akasema sawa, mnaweza kwenda sasa. Basi tukatoka hapo tunapumua. Tukaingia ofisini tukaanza kufanya kazi. Kwa sasa tuko busy tunarekebisha makosa yote ambayo bosi alitaka tutoe. Tukaweka kazi sawa, nikapewa mimi nipeleke sasa. Nikasema jamani, mimi mbona mnanitoa chambo jamani? Pendo akasema wewe ndio mgeni bwana, hawezi akamind. Yaani kama tumekosea tena hawezi akakugombeza. Basi kweli nikachukua nikapeleka bwana. Nikaingia ofisini kwake, akaangalia sana, akaniambia sawa, kazi ipo vizuri. Akaanza kuniuliza, "Hey, unaishi wapi?" Nikamwelekeza napokaa kuwa ni katika nyumba tu ya hii kampuni sehemu fulani. Basi akanipa simu yake akaniambia, weka namba yako ya simu, kuna swala nataka kuongea na wewe. Sasa nikasema, vipi tena jamani? Ila nikachukua simu nikamwandikia pale, maana ilikuwa ni simu yake, nikamwandikia pale namba, nikampatia simu yake, Nikatoka. Nikaona ananiangalia sana. Nikasema huyu naye ndo wale wale. Basi nikafanya kazi kama miezi miwili hivi. Sasa yule bosi hakuwahi nitafuta hata japo kwa salamu tu, no. Alichukua namba yangu. Hela napata namtumia na Jamali amalizie nyumba. Ananiambia mama, usitume pesa bwana, mimi mwanaume nitaweka sawa tu. Basi mimi kanamwambia hapana, mimi ni mkeo, lazima nikusaidie mume wangu. Basi ndo anakubali. Nikazoea kabisa kazi huko Arusha ikaanza kwenda fresh. Hiyo siku bwana ilikuwa ni weekend. Mimi sikuwa nimeenda kazini, nipo zangu tu nyumbani nacheza na mwanangu. Simu yangu ikaita namba ngeni, nikapokea, nikasema hello. Nikasikia mtu anasema vipi mrembo? Nikasema huyu nani? Mbona mimi simjui? Nikasema wewe nani? Akaniambia mimi Patrick bwana, bosi wako. Nikasema kumekucha. Nikasema ndio nakusikiliza. Akaniambia mimi nataka kuona leo jioni, vipi inawezekana? Nikasema hapana, sipo, mimi nipo Dar, nimekuja kumuona mume wangu. Nilitaka ajue nimeolewa, aache kunifuatilia. Akasema ah, umeolewa? Nikasema ndio. Akaniambia sawa, hongera basi, msalimie mmeo. Nikasema sawa. Basi alikata simu, nikasema du, afadhali waniache mimi ka. Basi nikampigia mume wangu, tukaongea sana. Nikampa Raima simu, akanaongea naye pala, akanaongea na babake. Anagusa gusa tu maneno, kuongea hata maneno yenyewe hataeleweki. Ila anafurahi mwenyewe. Nasikia tu na Jamali anaongea naye kabisa. Nikasema hapa kazi ipo. Basi kesho yake nimeingia kazini, akaja mfanyakazi mwenzetu kwenye ofisi yetu. Akaniambia Sharon, unaitwa na bosi. Nikasema nimefanya nini? Akasema sijajua. Pendo akaniambia wewe nenda kamsikilize anataka nini. Nikasema sawa. Nikanyanyuka nikaenda moja kwa moja kwenye ofisi yake, nikaingia nikakaa. Siku hiyo nimemkuta anacheka cheka, yani kafurahi. Akaniambia Sharon, mambo? Nikasema poa, vipi? Akaniambia poa, umependeza sana leo bwana. Nikasema asante. Akaniambia Sharon, hivi lini utapata nafasi bwana? Mimi nataka kuongea na wewe. Lini utakuwa uko free? Nikasema nakuaga busy sana bosi, nalea. Akaniambia sio shida bwana, mimi nataka tu kuwa na wewe. Nikasema kivipi? Akaniambia kwani wewe ni mtoto Sharon, bado hujanielewa tu? Eh? Mimi kwako nataka mpenzi wangu. Nikasema kumekucha. Nikasema sielewi. Akaniambia Sharon, mimi nimetokea kukupenda. Nataka kuwa na mahusiano na wewe. Nikasema bosi, lakini mimi ni mke wa mtu na nina familia. Basi nikamwonyeshia pete kidoleni. Akaniambia hata mimi ni mume wa mtu na nina familia pia. Ila mimi nimekupenda sana Sharon, nataka kuspend na wewe. Sio kwamba eti mimi nitavunja ndoa yako, no, mimi nitaheshimu mno ndoa yako. Na hata wewe nitataka uheshimu sana ndoa yangu. Nikasema bosi, mimi hapa nimekuja kufanya kazi, sio mengine. Akaniambia mimi naelewa sana. Naelewa sana kama umekuja kufanya kazi. Ila mimi nimetokea kukupenda tu. Ndio maana naomba uweze kupata nafasi ya kuwa pamoja na mimi. Tafadhali sana mama. Nikaona huyu baba anataka kuniharibia kazi. Nikasema sawa, niache nifikirie. Akaniambia sawa, nifikirie basi. Akachukua bahasha ya kaki akanipatia. Akaniambia kuna mzigo wako humo. Nikachukua nikasema asante. Nikatoka nikarudi ofisini. Nirudi ofisini nikakaa, nikaitia ile bahasha kwenye pochi yangu. Max akaniuliza kwamba wewe vipi? Kuna kitu umeharibu nini? Nikasema hapana, boss alikuwa haelewi vyeti vyangu. Anaona kama nimefoji hivi. Max akasema, hey, wewe au umefoji nini? Nikasema hapana, nishamuelekeza akaelewa. Pendo akasema, basi afadhali kama ameelewa. Basi bwana, nikaendelea kufanya kazi zangu pale, nikamaliza huyo nyumbani. Nikaoga, nikasalimiana na mwanangu. Ndio nikaikumbuka ile bahasha bwana. Nikafungua nikakuta kuna saa ya dhahabu, pete na hereni na pesa milioni 1. Nikasema haya majaribu haya sasa. Kumekucha. Basi nikaviweka vile vitu, nikachukua tu pesa, nikaendelea na ratiba zangu. Nikawa naenda kazini. Ikakata kama wiki hivi, hakunisemesha wala kuniuliza, na mimi sikumsemesha hata. Hiyo siku akanitumia SMS, akaniambia nakusubiri parking. Nikasema huyu baba jamani, sijui hata ananitafutia nini mimi. Basi nikaipoteza ile message, nikawa busy tu na mambo yangu. Akaanza kunipigia, nikapokea, akaniambia Sharon, vipi hujaona SMS yangu? Nikasema nimeona ila nipo busy. Akaniambia basi acha basi kile unachofanya, njoo basi hata huku pia penyewe kuna kazi. Afu mimi si ndio bosi wako. Nikasema sawa. Nikatoka nikaenda paka parking. Alivyoniona akapiga honi kwa sheria niende mahali gari yake ilipo.
Nikaenda nikaingia nyuma na yeye akaja nyuma. Akaniambia, Sharon, usichukie, mimi sifanyi kusudi. Nakupenda mama. Yaani mimi nimejikuta tu nakupenda. Nikamwambia, lakini wewe si una mke, eh? So unataka kumsaliti mkeo, si ndio? Mimi sipo tayari kumsaliti mume wangu. Akaniambia, Sharon, tafadhali mama, acha basi, mimi nakupenda mno. Nikasema asante, lakini sitaki kuwa na wewe. Basi alianza pale kuniforce na mimi nilikuwa sasa, unajua nina muda muda alafu kahamu kalikuwepo kuwepo kama miezi miwili hivi. Sikuwa nimekutana na Jamali. Alafu baba sasa ni anahamasisha. Nikajikuta bwana nguvu ya kumzuia imepungua. Nikamwacha, nikajikuta nimefanya hilo tendo na boss Patrick tena katika gari. Tulipomaliza ndo akili kanirudia sasa, nikasema Mungu wangu nimefanya nini? Msikilizaji, ukiruhusu tu ukaribu na mtu ambaye umeshajua nia yake, umeisha. Yaani umeisha. Ni ngumu sana kuchomoka. Na kama unajijua humpendi mwanaume, hata buku yake, hata shilingi 1000 yake usibebe. Usibebe. La sivyo utaitumikia tu. Kwa hiyo mimi nilijikuta nimenasa kirahisi sana. Patrick akaniambia, "Ase Sharon, kumbe wewe sio mzuri tu nje, kumbe mzuri mpaka ndani." Nikasema mimi sitaki tena bwana, sitaki tena jirudie hii. Akaniambia, lakini mimi nakupenda na nakutaka na nataka hii iendelee na mimi nitaheshimu sana ndoa yako. Kwa hiyo naomba uniamini. Nikasema kweli? Akaniambia ndio. Basi nikakubaliana naye, nikashuka kwenye gari, nikaenda ofisini kuendelea na kazi. Mimi nilikuwa najistukia, na niliona kama ni kina Pendo ameniona hivi. Nikamuuliza Pendo, hivi bosi ametulia huyo? Pendo akajibu, sijasikia kama ana mambo mengi kwa kweli. Vipi kwani kakutongoza ama? Nikasema hapana, nimuuliza tu maana macho yake kama mtu ambaye anatamaa tamaa hivi. Pendo akacheka akasema, amna bwana, mimi sijawahi kusikia kama ashawahi hata kutongoza mtu hapa. Ni kwa ufupi tu anajiheshimu sana. Nikasema sawa. Basi nikaanza mahusiano ya siri mno na Patrick. Hata wafanyakazi kazini hawakuwa wanajua. Ilikuwa ni siri yetu kazini. Yaani tukiwa kazini hatuna mapenzi. Yaani ilikuwa ni hata kupigana ile simu mwisho saa 12. Kila mtu anaheshimu ndoa ya mwenzie. Alikuwa ananipenda mno. Mimi sikuwa na shida ndogo ndogo kabisa. Zote akanamaliza yeye. Tukitaka kuwa faragha, tunaenda hoteli siku nzima, tunajifungia. Na ikitokea mkewe kapiga simu, namwacha anapokea. Na mimi Jamali akipiga simu ananiacha anapokea. Yaani tulishaongea ni hakuna kuoneana wivu, hakuna nini kuoneana wivu. Labda ule tu wa nje nje, ila hakuna kuoneana wivu. Jamani, kuna watu walishasemaga mimi na long distance relationship never ever. Hasara yake msikilizaji ndio hii, nakwambia kweli kabisa. Asemi pesa nilikuwa napewa mno. Nitaka nini Sharon? Nilizidi kupendeza. Sasa nikipata na mshahara wangu ndo kabisa. Ila sikuonyesha tofauti yoyote kwa Jamal. Ananipigia, tunaongea, nabebika mno. Mimi sikubadilika kwa chochote. Ikakata mwaka bwana Jamal anakuwa anakuja, anakata wiki mbili Arusha, anaondoka. Hakuwahi kugundua hata siku moja kuwa nina mtu. Na simu yangu anachukua, anachezea mno. Oya, mimi nilikuwa na chiti kwa heshima mno. Na nilikuwa natumia uzazi wa mpango, sikutaka kubeba mimba kabisa kwa wakati huo. Penzi linizidia mno, huba lilikuwa ni moto. Mpaka ananichukua tunaenda hadi Moshi kuangalia utalii wa ndani, na kata siku 4 huko, na mpanga dada wa kazi kuwa natoka kikazi. Na yeye akawa anaamini, japo ni kama alikuwa anajiongeza, maana safari zilikuwa nyingi mno. Ila yule dada ni msiri jamani, hakuwa ni mlopokaji. Na nikana mtuliza na pesa. Jamali simwagi hata. Sinajua niko naye mbali. Na Patrick mwenyewe alikuwa anaongopa kwa mkewe. Kwa hiyo tunaenda huko full kujiachia nini. Nikirudi ananiambia usije kazini hata wiki. Yaani nilikuwa naenda kazini vile mimi najisikia. Mimi si ni boss baby bwana. Wafanyakazi wenzangu wakaniuliza. Sasa wakiniuliza nawaambia naumwa, nimepewa ruhusa. Sasa hiyo siku nimeongea na baby, akaniambia nataka twende Tanga tukaspendi kidogo kama siku 2 hivi. Nikasema poa, usiwaze. Akaniambia basi jiandae, mimi nakufuata hapo. Nikasema poa. Sasa hapo hadi mfanyakazi wangu wa ndani anamjua mchepuko wangu. Kuna muda anakujaga hapo kwangu kunichukua na kunirudisha, ila hakuwa anaingia ndani. Nikampanga dada wa kazi, nikamwambia muangalie vizuri Rahima, natoka naenda kukaa siku 2. Akanambia sawa, hakuna shida dada. Alikuwa anamlea vizuri sana Rahima.
Na hakuwa mbea, maana pesa nampa mno. Hakuwa anajutia kukaa na mimi. Basi nikampigia simu Jamal, akaniambia yani hapa nipo mpakani hapa naenda Kongo. Nikasema poa mume wangu, hamna shida. Basi bibi akanifuata huyo mpaka Tanga. Tukafikia hoteli, Patrick akaniambia kwamba hivi unajua Sharon nakupenda sana eh? Yaani nakupenda mno kuliko hata ninavyompenda mke wangu. Nisingekuwa nimeoa ningekuoa wewe. Maana namuonea wivu sana jamaa. Nikasema wivu wa nini sasa wakati vyote unapata? Akacheka akasema ah, nilikuwa nataka nivimiliki vya kuiba bwana, maana hivi vya kuiba iba hivi usipovimiliki havinogi. Basi nikacheka nikasema haya, yani una visa wewe. Basi tukaspendi mno. Sasa mimi nikawa nikimpigia simu dada wa kazi hapatikani. Nikaa naogopa mno, ah, mbona hapatikani huyu? Kuna nini? Ila nikapotezea. Basi siku ya kurudi ikawadia. Bebe akanirudisha mpaka nyumbani, nikamkiss, nikashuka zangu. Ile naingia ndani tu namkuta Jamal kampakata mwanae wanaongea. Nilistuka nusu nivunje mguu. Hey, kwanza nilivaa kigauni kifupi kimenibana mno, yani kwa 70% mwili wangu yani upo wazi. Na nilivaa kiatu kirefu mno. Jamal akaniambia karibu. Nikaingia ndani, hapo natetemeka mno. Akaniambia vipi za huko tokako? Nikasema poa. Akasema wajambo huko? Nikasema ndio mume wangu. Akaniambia sawa. Basi akawa anaendelea kucheza cheza pale na mwanae, akamuita dada wa kazi akaja. Nikaona dada wa kazi ananiangalia kwa uoga. Nikajua hapa kimeshanuka. Hey, Mungu wangu. Basi akamwambia mchukue mtoto aende naye chumbani. Akamchukua akaondoka. Alafu Jamal akanambia njoo chumbani tuongee. Maana yule mdada wa kazi alimchukua mtoto akaenda naye chumbani kwake. Alafu mimi ndo nikaitwa kule chumbani. Nikaenda akaniuliza, "Hey, umetoka wapi?" Nikabaki hata la kumwambia sina. Akasema mimi naongea na wewe Sharon. Umetoka wapi? Nikasema kwa rafiki yangu. Mume wangu akaniambia, "Ha, rafiki yako ndo umevaa hivi? Eh, umevaa kichangudua changudua tu." Sasa mara ghafla Patrick akapiga simu. Hapo simu inaita, akaniambia pokea, afu weka loudspeaker. Nikaa naogopa kuipokea. Sasa Jamali akanipokonya simu, akaipokea, akaweka loudspeaker. Nikamsikia Patrick anasema, mke wangu, pole kwa kuchosha bwana. Vipi familia iko poa eh? Nikasema toba, nimekwisha. Jamali akasema we fala, nikikushika na kuua. Patrick akakata simu. Jamali akaniangalia bwana, tena kwa hasira sana. Mimi hapo natetemeka. Akaniambia hivi, Sharon, kwa nini wewe ni kahaba sana? Kwa nini unadanganyika kirahisi sana? Huh? Mimi nimeoa mwanamke wa namna gani? Na ndio sababu nilikuwa sitaki uje kukaa huku. Niliyajua mimi haya. Lakini kabaki kimya. Hayo umeona unayofanya? Eh? Aliongea hivyo, mimi kimya. Akaniambia hauna mdomo eh? Nikanyamaza. Alinipiga ngumi ya uso. I say, sisahau. Sitasahau. Damu mpaka zilinitoka. Nikasema nisamee. We, ni kama nilimzidishia. Alinipiga Jamali, alinipiga mno. Yaani kaka Robi alikuwa ananipigaga, ila siku hiyo ndo nilipigwa jamani, hasa za uso. Ananiambia wewe si ndo unalingia sura? Sasa mimi nataka nikuharibu. Niko naziba uso. Akachomoa mkanda, alinitandika ovyo ovyo kwa hasira sana mpaka sasa nikawa namsema mfanyakazi wangu. Anamwambia kaka mwache, mwache dada utamuumiza, mwache. Alinipiga mpaka nikawa sasa sauti haitoki. Nimelala chini. Yaani hata sizuii. Ndo akaniacha. Akakaa kitandani, akalia kwa sauti, yani alikuwa na hasira mno. Hapo mimi hata sijiwezi kwa maumivu. Akaniambia kuanzia leo wewe sio mke wangu. Nimekuacha Sharon. Nikabaki nalia tu. Akaniambia si unababaika na pesa kidogo tu. Wewe si unahangaika. Poa. Nenda ukawe nao. Na Rahima namchukua naondoka naye. Uendelea kufanya malaya wako. Huku Arusha endelea kufanya unayotaka. Alitoka chumbani ndo akaingia dada wa kazi. Akaanza kunitikisa akaniambia dada. Dada nisamee sana dada, nitaka kuambia kaka kaja ila alinipokonya simu. Alianza kunitikisa pale. Aise nilizimia. Nilikuja kustuka nipo hospitali. Nina bandage kila sehemu. Nimevimba mno. Pembeni namuona Patrick na dada yangu wa kazi. Nilipostuka nikasema mwanangu yuko wapi? Kwanza Patrick akaniambia call Sharon, tulia. Bado hujakaa sawa. Hali yako ni ya muhimu zaidi kuliko chochote, sawa? Nikasema ndio. Basi wakanihudumia pale, nilikaa hospitali kama siku 3 hivi. Ndio nikaanza kukaa sawa, nikaruhusiwa bwana. Patrick akanirudisha nyumbani, akaniambia samahani Sharon. Nikasema usijali. Akaniambia nimekuponza, sikujua kama jamaa kaja. Nikamwambia usijali. Hata hivyo amenipatia talaka ya mdomo tu. Akasema basi usijali, mimi nipo pamoja na wewe bwana, mimi nakupenda sana Sharon. Nikasema asante. Akaniambia basi mimi nakuacha upumzike basi. Basi alitoka zake akaondoka. Nikamuita dada, nikamwambia mwanangu yuko wapi? Akasema kaondoka naye kaka. Nikasema lini? Akasema ile ile tu siku ya ugomvi. Nikasirika sana, nikasema hivi huyu mpumbavu? Hivi huyu ni mtoto wake ama? Kwamba hadi ngoja. Nikachukua simu nikampigia, akawa hapokei. Nilipiga sana ndo akapokea. Nikasema jamani, namtaka mtoto wangu, huyo sio damu yako. Akaniambia wewe mpumbavu. Nini? Kwa nini unataka umharibu mtoto, si ndio? Aje kuwa kahaba kama wewe, si ndio? Huyu mimi ni mwanangu. Kuanzia kadi lake mpaka kila kitu kinasoma Rahima Jamal. Sasa kama unajitia chizi, twende mahakamani. Akanikatia simu. Ase mara kaka Robi akapiga, nikaogopa, nikasema Jamali ukute kashamwambia. But anyway, nikapokea. Akaniambia hivyo Sharon, una akili wewe Sharon? Wewe kumfanyia hivi Jamali? Upumbavu gani ambao unafanya wewe? Kumbe Rahima sio mwanae wa kumzaa, ila kamlea tu na alikubali mimba. Afu leo unafika huko unatafuta wanaume, hivyo una akili wewe? Nikasema kaka, kwanza huyo Jamali kanipiga nusu nife kaka. Baada ya kuongea hivyo, kaka Ruby akaniambia kelele. Wewe fala nini? Kwa hiyo ulitaka uendelee kufanya mambo yako ajabu na anaangalia tu, eh? Yaani wewe tena angekuua tu maana huna faida wala huna adabu. Nikasema kaka, naomba mniache. Mimi ni mtu mzima, naomba msinipangie. Akaniambia Sharon, poa, dunia itakufundisha. Nikasema sawa kaka. Nikakata simu. Mara mama naye akapiga bwana. Nikasema he, mambo yashakuwa mengi bwana. Nikapokea. Mama akaniambia, yani wewe mshenzi wewe. Hivi mbona huna haya? Eh? Kwani wewe mimi hivi nilikuleaje wewe? Mbona una tabia za hovyo hivyo Sharon? Wewe ni wa kufumaniwa kweli wewe? Nikasema mama, Jamali ni muongo, ananisingizia na amenipiga nusu kuniua na mimi simtaki bwana. Mama akasema wewe huwezi kupata mwanaume kama Jamali Sharon. Unahangaika na dunia. Shauri lako, dunia itakufunza. Ah, niko nao wanao bwana. Wananichawia tu. Ai, nikakata simu bwana. Kufunzwa, kwani mimi ni mwanafunzi wa kwanza duniani? Basi Patrick alinipa likizo ya mwezi niuguze vidonda, maana Jamali alijua kunidunda. Ase, hapo wazazi na familia yangu imenikasirikia. Nikasema bwana, ai, labda sijapangiwa kuwa na Jamali bwana. Tusichoshane bwana. Basi hiyo siku bwana, nipo zangu sebleni, akaja dada wa kazi. Akaambia dada, mimi nataka kuacha kazi nirudi nyumbani. Sasa huyu dada kwao ni da, na huyu nilitafutwa na Jamal. Nikasema kwa nini? Hata kama Rahima hayupo mimi nitakuwa naenda kazini, si utakuwa tu unanisaidia kazi hapa? Akanambia hapana dada, nimepata mchumba, nataka nikaolewe nianzishe familia yangu. Nikasema basi sawa, hamna shida. Nikamruhusu, nikampa na pesa akaondoka. Nikawa nipo mwenyewe Arusha. Jamani nikimpigia nikawa simpati tena. Nikajua kani block, ila nikasema nikipata tena likizo naenda kumfuata mwanangu huko. Basi bwana, nikapona, nikawa sasa naendelea na kazi. Hapo ndo penzi lilinoga mno, maana sina ndoa tena. Basi Patrick anakuja mpaka kwangu, analala hata siku tatu ndo anarudi kwake, pesa napewa. Nikasahau kabisa kuhusu Jamali. Na mambo yangu yakawa yanaenda mno, yanakwenda vizuri. Tuna spend sana na baby wangu, tunakula sana. Ha? Yaani hatuna habari. Ikapita miezi mitatu. Hiyo siku nipo zangu kazini bwana, niko busy tunafanya kazi. Kuna mama mtu mzima mno, yani ni sana mama yangu, akaingia ofisini kwetu. Akaniambia ndio Sharon. Nikasema ndio, ndio mimi. We nani? Mbona sikujui? Baada ya mimi kumuuliza hivyo, akaniambia mke mwenzio au Patrick hakukwambia kama kaoa? Nilistuka mno. Mpaka kina Pendo wakawa sasa wanashangaa maana hawaelewi. Akaniambia unajua wewe ni mtoto mdogo sana. Ha? Huna hata haya. Yaani unatembea na wanaume za watu. Si eti? Nikabaki kimya hata sielewi. Akaniambia haya, chukua kilichokuwa cha kwako, kuanzia leo huna kazi humu. Nikanashangaa, nikasema wewe nani kwani mpaka unanifukuza kazi?
Akaniambia, kuparamia wanaume tu. Lakini hakukwambia mwenye hii kampuni ni nani? Sasa yeye hapa nimemuweka tu. Kwa hiyo fanya ukusanye vilago vyako, maana wewe umaraya wako ndio umekuweka hapa na sio kazi. Nikabaki nimesimama tu. Akaniambia, we mtoto, beba vitu vyako uondoke, au unaona mimi naongea kistaarabu sana unahisi kwamba mimi nakuogopa eti? Nikabaki kimya. Akaanza kunisukuma, akachukua pochi yangu, akarusha nje ya ofisi. Watu wote sasa wakawa wanashangaa. Nilipata aibu. Alinisukuma mpaka nje ya kampuni bwana. Akaniambia, sasa ole wako nione hizo ngwala ngwala zako hapa. Na sio hapa tu, naomba ukatoe takataka zako kwenye nyumba ya kampuni. Umesikia? Nikija huko nikakukuta huko, ama zako ama zangu. Maraya mkubwa wewe. Alafu nikuonye, hayo unayoyafanya hayo, we bado ni binti mdogo sana. Hayo unayoyafanya hayo. Hey, haya. Kisha akarudi ndani. Nikajikokota. Hapo mimi nimevurugwa mno. Nikarudi nyumbani, nikampigia Patrick. Akaniambia, naelewa, tulia, nitakuja kwako tutaongea, sawa? Nikasema sawa. Kweli jioni akaja, nikamuuliza, na maana una mwanamke? Tena mwanamke mkubwa vile? Akaniambia, yes, yule ndio mke wangu. Kuna siku alifuma SMS, kumbe sikujua, akawa anafuatilia. Nikasema, kwa vipi sasa kuhusu kazi? Akaniambia, kwa sasa pale hautarudi. Ile kampuni ndio ya yule mwanamke. So namsikiliza sana. Kwa hiyo naomba tu nisamee mamangu, ila mimi nitakuunganisha na kampuni nyingine uendelee na kazi, sawa? Nikasema sawa. Akaniambia, na hapa na kuhamisha. Nimeshakutafutia nyumba ya wewe kwenda kuishi, sawa? Kesho nahamia, kwa hiyo panga vitu vyako muhimu, sawa? Nikasema sawa. Nikashukuru, akaondoka. Mimi sikuwa na shaka. Nikaona baby yupo serious sana. Kweli kesho yake nikahamia kwenye hiyo nyumba. Kanipangia na alinunulia kila kitu cha ndani, nikaanza kuishi hapo. Basi kazi ikawa ndio imeishia pale. Ikakata wiki, nikampigia Patrick kumuuliza issue ya kazi, akaniambia ngojea ndo nafuatilia. Nikasema sawa. Basi ikakata mwezi hakuna kazi wala nini. Hiyo siku nikampigia, akaniambia sikia, mimi sio mjinga. Yaani mimi nikutafutie kazi ukatembee na bosi. Tena kama kwangu hivyo. Ah, we mimi siwezi. Kubali tu, tulia hapo, mimi nitakudumia kwa kila kitu. Nikasema sawa. Basi ikawa ananihudumia tu, mimi nipo nyumbani tu pale. Basi nikawa natumia akiba zangu sasa. Maana Patrick mwenyewe sikuwa namuelewa kabisa. Nikimuomba pesa anakuwa mkali. Kuja penyewe ni kwa nadra. Nikimuuliza ananiambia mke wake anambana sana. Nitumia akiba zangu mpaka zikaisha. Nikaona hapa hata kodi ya hii nyumba sitaiweza. Maana Patrick hakuonesha dalili yoyote ya kunilipia kodi tena. Nikauza fanicha zangu zote, nikabakisha kitanda tu. Nikatafuta sehemu tu ya kawaida tu, nikapanga pale chumba kimoja. Nilisema sitaki kurudi nyumbani, naona aibu, ngoja nipambane na maisha. Basi Patrick akaacha. Yaani kwa ufupi Patrick aliacha kunitafuta kabisa. Mwisho akaniblock. Nikaanza maisha uswahilini. Huku sasa natafuta kazi, mabosi wananiomba rushwa ngono na wapa, lakini kazi sipati. Niliisha mno, nikaona mbona kama mji unanishinda mimi Sharon. Basi bwana, nilihangaika kutafuta kazi sana, lakini sikupata kabisa. Ni huko huko Arusha. Sasa akiba nayo ilianza kuniishia. Nilibakiwa na pesa kidogo mno. Hapo sasa nimepanga uswahilini sana. Chumba cha pili kutokea chumba changu kulikuwa kuna mdada anakaa anaitwa Suzi. Watu wengi walikuwa wanasema Suzi anajiuza, na ukimwangalia tu kwa jinsi alivyo kweli utakubali. Sasa hiyo siku nipo ndani nimelala usingizi hata hauji. Nawaza maisha yangu, akanigongea Suzi. Nikamkaribisha, akaniambia vipi shoga yangu? Nikasema poa. Akaniambia hivi unajua Sharon wewe ni mzuri sana eh? Yaani ukiingia kazini kwetu utatikisa kweli kweli. Nikasema wewe, na mimi natafuta kazi, tena natafuta kazi vibaya mno shoga yangu, nipe basi hiyo nafasi mwenzio. Akaniambia we, lakini kazi yetu ni ngumu, utaiweza? Nikasema kazi gani kwani? Akacheka tu, akaniambia shoga yangu, mimi mwenzio najiuza. Nikasema toba. Akaniambia he, wewe ina pesa vibaya sana. Yaani kurudi hadi laki kwa siku ni kawaida sana. Yaani kurudi nyumbani una kahesabu kako ka 100,000 ni kawaida mno. Nikasema wewe kweli? Kanaambia kweli? Hasa mdada umekaa tu ndani na mshepu wako wote huo umejifungia tu. Twende tukapige kazi, acha ushamba. Nikasema poa.
Msikilizaji, mimi nilikuwa na magumu mno ya maisha. Maisha yalinikaba. Nikasema hapa nafanya hii kazi na make pesa, nafungua biashara afu naachana nayo. Umesikia? Nikasema hapa nafanya hii kazi na make pesa, nafungua biashara naachana nayo. Ingekuwa hivyo. Anyway, kweli jioni nikaanza kazi. Nilivaa nusu mwili kabisa. Magari yakipita tunakimbilia, tunajinadi kutafuta wateja. Nikawa nachukuliwa mno. Kwa siku nalala hata na wanaume watano. Mwanzo nilikuwa napata shida, mwisho nikazoea. Nikawa kahaba konki. Siogopi tena. Ni kuna siku ni biashara ngumu. Yaani unakuta labda biashara labda inakuwa ngumu sana. Unafanya hata kwa shilingi 3,000 ili mradi tu nirudi na pesa. Kwa hiyo nilichangamka mno, nilikuwa ni kahaba kweli kweli. Kahaba niliyekubuhu. Yaani ukisikia ni kahaba aliyekubuhu ndio mimi hapa. Nikipata pesa sasa naenda club na mashosti zangu pale, naenda kumalizia huko huko. Nikarudia kunywa pombe mno. Aise, nilikuwa ni mlevi haswa. Na kunywa hadi yani mapombe makali. Sasa kupanga nikaona sielewi. Tukasa tunakaa ghetto la makahaba wote. Sikukumbuka tena habari za familia wala mtoto. Yaani niko busy na biashara zangu. Yaani mimi nilikuwa ni mtu wa hovyo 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 hovyo. Urembo wenyewe sasa ulipotea, nilikuwa natumika sana na mapombe makali na kunywa. Sasa ikafikia kipindi nilikuwa naumwa, yaani nilikuwa naumwa sana. Nikasema hapa ngoja niende hospitali. Basi nikawaaga mashosti zangu huyo mpaka hospitali. Nilipofika nikaelezea shida zangu na jinsi najisikia. Dr akanisikiliza, nikapimwa, nikaambiwa nisubiri majibu. Basi nikatoka zangu nje nikakaa. Dr akaniita, akaniambia Sharon. Nikasema abe. Akaniambia una mwanaume unaishi naye ama upo naye kwenye mahusiano? Nikasema hapana, sina. Akaniambia unajua Sharon, kuna kitu kinakusumbua lakini unatakiwa kuwa jasiri na kujikubali ili kuendelea na maisha. Nikasema ni nini? Akaniambia Sharon, wewe ni mwathirika wa ukimwi. Nikasema nini? Akaniambia Sharon, wewe ni mwathirika wa ukimwi. Nilistuka. Nikasema mimi au umechanganya vipimo daktari? Akasema ni wewe Sharon, hapo hapo. Yaani ni wewe huyo. Aisee, nilikuwa nafanya kahaba lakini sikutegemea matokeo haya ambayo ninayapata sasa hivi. Niliumia, nilia mno, nikasema aisee, nimejimaliza mwenyewe na nimejiua mwenyewe. Oh my God. Aisee, yule daktari alinipatia nasaha sana. Akaniambia ukimwi sio mwisho wa maisha. Sharon, ukimwi hauui. Kama utakuwa unafuata masharti vizuri tu na dawa utakuwa unatumia vizuri, utaishi vizuri tu. Unaelewa? Basi alinielezea pale mambo mengi na kunipa moyo. Akanianzisha na dozi pale za kuweza kupunguza makali ya ukimwi. Nyie mimi sikuelewa. Kwanza sikufahamu ni vipi nimeupata, na kuna wanaume nilikuwa nafanya nao nyama nyama. Yaani kuna wengine walikuwa hawataki kinga kabisa. Mimi nilikuwa nakubali nipate pesa tu. Niliumia sana ila nilikubali matokeo. Nikarudi nyumbani. Hiyo siku mimi sikutaka hata kwenda kujiuza. Nibaki nimelala tu. Mawazo yalikuwa ni mengi sana kichwani. Akaja Suzi akaniambia, wewe nini? Mbona umelala tu? Au ingii leo? Nikanalia. Nikanalia pale. Kumbukeni huyu sasa ni rafiki wa pili amenikosti kwa tabia za kwake. Yaani sijui inakuagaje tu. Tabia kama sio ya kwako na unafahamu kabisa hii sio tabia yako, na umeshauriwa na rafiki. Baada ya kushauriwa na rafiki umeenda haki ya nani? Rafiki yako anaweza akabaki salama ukapata majanga. Tuliza tu akili hapo. Yaani ni kwamba wewe huna tabia ya umalaya kabisa, yani huna umalaya kabisa, masuala ya kujiuza, ama huna tabia ya kuchanganya wanaume, yani ulishazoea wewe kuwa na mwanaume wako mmoja tu, ila una rafiki ambaye yeye ana wanaume 6 na hajawahi kufumaniwa. Hajawahi. Wewe unaona ni vyepesi kwa sababu rafiki yako umeona kuna mwenye gari, sijui kuna mwenye nguvu kitandani, mara sijui ana nini, anao wote. Wewe unaiga. Ile unaingia tu kwenye mahusiano na mwanaume wa pili, kisa tu umeona rafiki yako na yeye ana wanaume sijui zaidi ya wangapi na wote anaishi nao vizuri. Rafiki yangu, utafurahishwa yatakao kukuta. Hey, kama sio kuvuruga system ya maisha yako, utavuruga system ya afya yako. Kuna Hiyo alikuja Suzi akaniambia, wewe vipi, mbona umelala tu leo hauingii? Nikawa nalia tu. Akaniambia vipi, shida ni nini? Nikasema Suzi, mimi nimeathirika. Nimeathirika, naumia sana Suzi. Akaniambia hey, jamani usilie, usilie basi, mbona sasa hivi ukimwi ni kawaida sana eh? Mimi mwenyewe nimeathirika pia. Ila si unaona mimi nafanya mambo yangu. Wewe fanya kazi tu usambaze vizuri. Kwani na sisi tumepewa? Nikasema hapana, mimi leo siingii. Akaniambia basi poa. Kweli bwana, yeye akaondoka kwenda kuusambaza. Nikabaki bwana, mimi nikalala pale, sikuingia hata kazini. Sikuingia kazini kama siku 5 hivi. Nikaishiwa pesa kabisa. Na pale chakula kujitegemea. Hakuna ambaye sijata kuambia eti wali huo hapo nyo. Yaani ni kujitegemea. Nikasema kwani shida nini? Nikaanza kwenda kazini. Hata mtu akitaka bila kinga freshi. Mimi nampa, si ametaka mwenyewe. Mimi nampa, mimi mwenyewe nilipewa, eh? Ni fulu kusambaziana tu. Si unapenda uzinzi? Basi bwana, ilikata kama mwaka hivi nipo Arusha najiuza tu, na kunywa dawa za kutuliza makali, yani ni mwendo wa kwa nikawa napiga tu dawa za kutuliza makali ya ukimwi. Sema mimi sikuwa nazingatia sana masharti, nilikuwa nalewa sana, yani pombe mno nini, bado sikuwa na lishe ya maana sana. Chakula chenye cha kudunduliza. Aise nilikonda, nikaisha kama sio Sharon mimi. Uzuri wote ulipotea. Hata huko kujiuza wanaume wakawa hawanitaki. Nikaanza na kuumwa, nilikuwa naumwa sana, nikawa ni hata kuinuka kwenda kujisaidia siwezi. Nikawa najisaidia tu hapo hapo. Chakula mpaka mtu anikumbuke. Kwa hiyo kwa shida sana nikaa tu nabaki ndani. Wenzangu wakawa wanaondoka. Nilijuta sana pale kitandani. Nilijutia niliyomfanyia Jamali. Jamani. Basi hiyo siku wamerudi, kuna mmoja akawa anamwambia Suzi, akasema, "We Suzi, hebu chukua simu yake basi, wapigie ndugu zake, huyu mtu atatufia humu ndani." Suzi akasema, kweli jamani. Akachukua simu yangu akampigia kaka Robi. Sikujua amemwambia nini, ila Suzi aliniambia kaka yako kasema anakufuata, so bora uende ukapumzike huko kwenu. Ukifa utawasalimia huko mbinguni. Ai! Niliumia. Umeona marafiki msikilizaji jinsi walivyo? Ukipata shida wataishia kukupatia pole tu. We iga maisha, iga. Takushangaa sana ukimaliza bando lako bila hata kuelewa chochote ama kubadilika kwa namna yote. Kwa hiyo mimi Sharon niliumia mno, yani kama vile ni baada ya kuniambia vile, yani ni kama si watu ambao mimi nilikuwa nashinda nao. Nikaona hii ndio dunia sasa. Ukisikia dunia itakufunza, dunia sio ambayo, dunia ni watu. Na dunia yenyewe ndio ambayo mama alikuwa ananiambia itanifunza, ndio hawa watu wenyewe na matendo yao. Dunia iko vile vile, yani iko vile vile tangu enzi za kina Musa. Kinachobadilika ni watu tu pamoja na mambo ambayo wanawafanya. Kweli bwana, kesho asubuhi kaka kafika. Alivyoingia ndani na kuniona tu, alilia mno kakaangu, alilia. Sasa na mimi machozi akanitoka. Yaani sikuwa mimi kabisa, yani sio Sharon yule ambaye nilikuwa. Kwa hiyo kaka akanibeba pale, alikuja na gari akanipakia, tukaanza safari ya kurudi Dar. Njia nzima kaka alikuwa ananiangalia analia mno. Kweli tukafika Dar, mama akanipokea, alivyoniona alilia mno. Alilia kwa uchungu mno. Akaniambia, Sharon, nini kinakusumbua mwanangu? Nikasema, mama, mimi nakufa. Ni kweli nishajikatia tamaa mama. Mimi sielewi. Mimi nimeathirika mama. Mama alilia mno tena sana. Kaka akamwambia mama, mwandae hapo, Jamali anakuja, tunaenda hospitali. Kusikia jina Jamali niliumia mno, yani zaidi ya sana. Na niliona aibu. Yani niliona aibu. Tena kwa jinsi ambavyo nimeisha hivi. Basi mama akaniandaa, akanivesha na Pampers pale, maana nilikuwa hata sijielewi kwa ufupi. Kweli Jamali akaja, kapendeza mno. Yaani kawaka kweli kweli, sio Jamali yule, yani mpaka nimuonea wivu Jamali. Aliponiona akaniambia pole sana. Nikasema asante. Nikamwambia naomba unisamehe Jamali, mimi nakufa. Akaniambia hapana, hautakufa. Bado Raima anakuhitaji, utakaa sawa tu. Nikamwambia nimeathirika. Nikaona akatoa leso akafuta chozi. Akaniambia pia ukiathirika sio kwamba unakufa, no, utakaa sawa. Nikasema sawa.
Basi kaka pamoja na Jamali wakanibeba wakanipeleka hadi hospitali, nikaanza matibabu. Nilikuwa kwenye uangalizi maalum. Nilikuwa na hali mbaya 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 mno. Sasa nilikaa hospitali mwezi mzima ndo nikaanza kupata ahueni sasa, maana mama alikuwa anakuja kila siku asubuhi na jioni, ananihudumia vizuri mno. Nikasema kweli katika hii dunia hakuna kama mama. Kanaongea vizuri, mama akiniuliza namjibu, hata chooni mwenyewe naenda narudi nafanya mazoezi. Jamali naye akawa anakuja, japo sio sana. Alikuwa ananiambia kazi zinanibana sana, ndio maana napata muda mchache wa kuja, ila tupo pamoja. Nikasema vipi Raima anaendeleaje? Nataka kumuona. Akaniambia nitamleta. Nitaka ukae sawa ili asikuone katika hali ile. Nikasema vipi anaendeleaje? Akaniambia anaendelea vizuri, ila kwa sasa hivi yupo chekechea. Nikauliza, oh, analelewa na nani? Akaniambia na mke wangu, nimeoa sasa hivi. Nijisikie vibaya ila sikuumia sana, maana mimi tayari ni mwathirika, nawezaje kuwa naye Jamali? Nikasema sawa, nashukuru kwa malezi ya mtoto. Akasema usijali, jukumu langu. Raima ni binti yangu. Akasema sawa, nashukuru. Basi nilikaa hospitali miezi miwili ndio nikaruhusiwa bwana. Ilikuja bili kubwa ila Jamali alilipa yote. Nikanasema, huyu sasa hivi ana kazi gani? Maana alikuwa ni yuko vizuri sana. Sasa nikaruhusiwa kurudi nyumbani. Mama ndo akana niangalia pale, nikaa na afadhali, na Jamali akawa akija ananiletea lishe. Akana nisisitiza sana nitumie dawa vizuri, nikaa natumia vizuri. Kuna hiyo siku alikuja akaniambia kesho nitakuletea mwanao. Nikasema sawa. Basi tulipiga piga pale story, tukatiana tiana moyo nini. Kweli bwana, kesho akaniletea binti yangu ase, kalikuwa kashafikisha miaka 5, ni karembo kazuri kama mama yake. Kamesukwa vizuri, kamenoga, kamevaa nguo za gharama. Nikasema naomba mwanangu asije adaika na dunia kama mama yake. Basi Jamali akamwambia Raima ya kwamba yule ni mama. Akasema mbona mimi simjui? Akaambia ndio mjue sasa kuwa yule ndo mama, nenda kakamwamkie. Basi mwanangu akaja, nikamkumbatia, nikamnyanyua, nikampakata, japo sikuwa na nguvu vizuri ila nilijitahidi. Nikamwambia niamkie. Akaniamkia pale, nikaitikia. Akaniambia nakuachia leo binti yako, mimi nitamfuata kesho, maana kesho kutwa itakuwa ni siku ya shule. Nikasema sawa. Kweli akamwambia Raima, leo nakuacha na mama, nitakufuata kesho. Raima akakubali, akaondoka zake. Hiyo siku mimi nikaa na mwanangu. Alikuwa na maswali mno. Mara mama ulikuwa wapi? Mara mbona mimi sikujui, yani maswali mengi tu. Mimi nikajitahidi kujibu. Ila alinichangamsha sana, na bibi yake anamjua sana, anaongea naye vizuri sana. Nikamuuliza mama alikuwa anakuja? Akasema ndio, Jamali anamletaga sana hapa. Nikasema sawa. Basi akashinda pale. Kesho yake Jamali akamfuata. Hapo naona ni mpaka Jamali anakuja, ana gari kali, anapendeza. Nikasema maisha kapatia maskini. Sikuwa na subira, leo nahangaika. Ikakata miezi 6 nikawa nipo vizuri kabisa. Nimekubali hali zangu, na meza dawa vizuri tu, nafuatisha maagizo ya dokta vile wanataka niwe. Vyote mimi nazingatia mno. Nikaa nipo vizuri tu na mwili ukaanza kuja. Siku hiyo Jamali akawa amekuja kunisalimia. Akaingia mpaka chumbani kwangu. Nikamwambia Jamali, asante kwa wema wako, umenitendea mema sana, sina cha kukulipa, naomba unisamehe yale yote mimi ambayo nimekufanyia, japo najua hatuwezi kuwa pamoja na wewe umeshaoa na mimi kama nilivyo hapa na hali zangu nini, ila naomba unisamehe Jamali, usiniwekee kinyongo, dunia imeshanifundisha, nahangaika na gonjwa langu la milele. Jamali akaniambia usijali, mimi nimeshakusamehe, ndio maana nakuja kukuona hapa Sharon, wala mimi sina kinyongo na wewe. Wewe kuwa na amani tu, ameshaisha. Na uangalie afya yako. Raima ana miaka 5, kwa hiyo sio mkubwa na ni mtoto wa kike, anakuhitaji sana. Nikasema sawa. Basi akana nipigisha pale story. Nikamuuliza vipi sasa hivi usafiri? Akaniambia sasa hivi nimeshaacha, nafanya biashara zangu tu. Sasa hivi nina duka Kariakoo la spare za magari pamoja na pikipiki. Nikasema oh, bado nakaa Mbande? Akaniambia kule nimeshapapangisha bwana. Sasa hivi nimejenga Tegeta, ndo nakaa huko na Rahima. Nikamuuliza na mkeo je? Alicheka Akaniambia ndio, niko huko na mke wangu. Nikasema sawa, mwambie asante, kamlea Rahima vizuri. Akasema poa, zimefika. Sema lingine. Basi kwa tunaongeongea sana pale, akaga akaondoka. Kwa hiyo nikawa mimi nikimiss Rahima, namwambia aniletee, nataka kumuona, ananiletea. Basi mwanangu muda wote Kiingereza tu, nikajua huyu analelewa kishua sana. Anaambia mama, hapa kwa bibi hakuna swimming, kwetu lipo, mimi naogeleaga. Tena huwa naogelea na baba. Nikasema na mama mwingine yeye haogi? Akasema mama mwingine ndo nani? Nikamuuliza kwani wewe nyumbani unakaa na nani? Akaniambia mimi nakaa tu mimi na baba tu. Nikasema. Nijisemea moyoni nikasema Jamali si ameniambia yeye kaoa, sasa mbona mtoto hamjui mkewe? Nikasema nani anakuandaa kwenda shule? Akaniambia baba. Alafu anapeleka shule, afu ananifuata muda wa kurudi. Nikamuuliza oh, anayekupikia je? Kusema baba anapika na siku nyingine ananiletea pizza hivyo tu. Basi nikasema sawa. Mwanangu anaongea mno, yani maneno yamenyooka. Basi weekend ikiisha, babake anamfuata anaondoka naye. Basi hiyo siku mama na baba wakanambia, Sharon, umeshajifunza kuhusu dunia au bado? Nilia sana na kuomba msamaha. Mama akanambia sasa hiyo ndio dunia Sharon. Inaweza kukuandaa ukajiona wewe ndo wewe. Ukaona wewe unaweza kuwa na mwanaume yoyote unayemtaka, lakini mwisho wake ndo hayo umeyaona. Leo umelivaa gonjwa hilo. Kwa hiyo hiyo ndo dunia ambayo tulikuwa tunakwambia. Basi nikabaki kulia tu huku naomba msamaha. Mama akaniambia mimi nimekusamea mwanangu, ndio maana nilikupokea kwa mikono miwili, ila ulishindwa kuwa mvumilivu kwa Jamali. Leo Jamali ana vipesa vyake, ila ndio hivyo, ushapoteza bahati. Ulitaka vitu kwa pupa, matokeo yake ndio haya. Leo unahangaika tu. Basi nikabaki nalia tu. Mama akaniambia ya kwamba kuwa makini Sharon, na hisi umeshajifunza, sasa utatulia. Nikasema ndio mama. Basi nilitulia mno, sikutaka pilika pilika kabisa. Nikawa na amani zangu. Na nikipata chance naenda zangu kanisani, japo nilibadili dini ila Ukristo ndo upo damuni. Basi amani karudi mno. Nikawa nikimtaka mwanangu anakuja. Mimi sikuwa na shaka kabisa. Ase usiku bwana Jamal kanipigia simu akaniambia kesho ni graduation ya Rahima, anamaliza chekechea ila anaingia la kwanza. Nilicheka kweli nikasema shule za siku hizi bwana, chekechea nayo na graduation. Jamali akaniambia acha dharau bwana, mwanangu kajitahidi, wewe unadhani kuamka asubuhi ni swala dogo eh? Jiandae bwana, na nataka zawadi. Nikasema sawa. Kweli bwana. Hiyo siku nilikuwa na akiba yangu na huwa ananipa huyo huyo Jamali. Akijaga tu pale huwa ananiachiaga vipesa pesa ni vya matumizi. Kwa hiyo nikamwaga mama nikaenda Kariakoo kumwangalizia Rahima zawadi ili kesho kwenye gradu yake na yeye afurahi. Mama alicheka mno. Kwa hiyo kweli nikatafuta zangu gauni zuri tu la shilingi 35,000 nikanunua na box la zawadi pale nikamwekea. Kesho asubuhi Jamali akanifuata, akaniambia ushajiandaa? Nikaambia ndio natoka hapa baada ya dakika 10, maana nilikuwa bado namaliza malizia. Kweli baada ya hizo dakika 10 nilitoka, nikaa nimevaa gauni refu tu na nywele zangu hapo kawaida nini. Ila nilipendeza sana. Maana nilishaanza kurudi katika hali yangu ya kawaida. Nikaingia katika gari, nikamuuliza mkeo hawezi kuchukia? Akaniambia hawezi, mke wangu ni mzungu bwana. Nikasema sawa. Kweli tukaenda mpaka shuleni kwa kina Rahima. Anasoma shule kubwa, ada kama milioni 8 hivi. Hapo ni chekechea kudadadeki, ada milioni 8. Nikajua Jamali sasa hivi kajipata kudadadeki. Rahima alivyotuona kakaja bwana kumwao babake. Kalimwao babake kwanza, afu ndo kakaja kwangu. Kamesuka vizuri, kamependeza. Basi Kenyeka akasema ya kwamba baba namaliza shule seti baba. Babake akamwambia ndio mrembo wangu namaliza. Basi anafurahi bwana. Babake alimnunulia na keki pale akakata, akaanza kumlisha kwanza babake. Niligundua anampenda sana babake. Nikajua sababu kamlea sana. Alipomaliza kumlisha babake ndo akaja kunilisha mimi sasa. Basi tukasherekea mpaka Hiyo event ikaisha. Nikampa zawadi yake pale, kakafurahi mno. Kakaniambia mama asante. Nikasema sawa mwanangu. Tukamchukua sasa mtoto tukaondoka naye. Nikashangaa Jamali ananipeleka njia ya kwake Tegeta. Nikamwambia Jamali, mkeo si atachukia, unanipeleka mpaka kwako, unaenda na mimi kufanya nini bwana? Nipeleke nyumbani. Akasema kwani wewe shida yako ni nini? Si tunampitisha Raima chapo hapo afu tunaondoka. Nikasema sawa. Basi kwenye gari Raima anamuongelesha babake mno. Yaani mpaka nikawa naona wivu. Yaani hana muda na mimi kabisa. Mpaka babake sasa amwambie muulize mama yako, ndo ananiuliza sasa. Basi na mimi namjibu mpaka tukafika kwa Jamali. I say alikuwa ana nyumba nzuri mno, tena ya kifahari. Akaingiza gari katika fensi. I say ana mpaka mlinzi wa kumfungulia geti. Akaniambia shuka. Nikasema wewe umesema unampitisha mara moja Raima, mimi nakusubiria kwenye gari. Akaambia wewe acha roho mbaya bwana, ina maana hutaki hata kumuona aliyokulelea mwanao? Ha? Na umeshafika mpaka hapa? Acha roho mbaya bwana. Basi kweli nikashuka, Raima kashaingia ndani. Basi na sisi tukaingia. Ana sebule nzuri sana, kochi za gharama. Alijipata mno. Basi Raima akawasha mziki pale, kakaweka sauti kubwa, akaa anacheza tu, anamwambia baba. Akanamwambia baba yake, anasema baba, njoo tucheze baba, njoo tucheze kama vile tunavyochezaga kila siku. Basi babake akawa anacheza, naye anacheza, anamrukia. Nilisikia furaha mno mpaka chozi linitoka. Nitamani tungekuwa pamoja, ila ndio hivyo, nilishaharibu. Mara Raima akaja kunivuta, akasema mama, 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 njoo tucheze wote. Nikamwambia mimi siwezi mwanangu, tutacheza siku nyingine. Akasema no mom, I need you today and this time. Basi nikanyanyuka, nikaanza kucheza naye. Basi tukawa tunacheza naye pale kwa pamoja, kalifurahi mno. Mara nashangaa Jamali kakaa nyuma yangu. Yaani kani hug na anacheza na mimi. Sasa nikajitoa haraka nikasema, "Wewe Jamali nini sasa?" Akasema kwa nini si tunacheza ama? Nikasema sasa mkiwa akitoka akatukuta hivi je? Atanielewaje? Akasema okay sawa basi sorry. Basi tukacheza mpaka tukachoka. Raima akazima mziki. Akasema baba njaa inauma. Babake akasema mimi nishaagiza chakula usijali. Niligundua mtoto anadeka sana kwa Jamali. Nikasema siku akijua Jamali sio babake wa kumzaa, ataumia sana. Akasema mbona simuoni huyo mkeo? Akaniambia tulia utamuona tu. Nikasema sawa. Sasa mleta chakula akafika. Jamali akaenda kupokea chakula, tukala, nijisikia amani mno. Basi Jamali akanambia mwanao si unaona kashakula, akishiba analala. Yaani azipita dakika 5 tu utaona kamesinzia. Kweli kalivyoshiba kakanawa, kakaja kumwambia babake kwamba asante baba kwa chakula, Mungu akubariki upate zaidi. Akasema mwanangu na maneno wewe kama mtu mzima. Basi babake akasema haya asante mrembo wangu. Akaenda kukaa katika sofa dakika 2 tu kakasinzia. Nikacheka. Nikasema da, nafurahi sana Jamali unavyoishi na Raima. Akasema ya, ni binti yangu, kwa hiyo usije ukamkumbushia mengine hapa. Nikanyamaza kimya. Najuaga Jamali hapendi kabisa nikimwambiaga Raima sio mwanae. Nikasema Jamali, nyumbani kwako kuzuri. Akanambia kwetu sio kwangu. Nikasema kwetu kivipi? Alinisogelea karibu akanambia Sharon, nakupenda, nakupenda sana Sharon. Hakuna mwanamke katika hii dunia nampenda zaidi yako. Naomba rudi tulee mtoto pamoja Sharon. Nikabaki machozi yananitoka tu. Nikasema Jamali, mimi nimeathirika, umesahau hilo? Akaniambia Sharon, najua hilo. Ila sio sababu ya mimi kutokuwa na wewe. Tutaishi hivyo hivyo mpenzi wangu. Mimi nakupenda Sharon. Nakupenda sana. Basi na mimi nikamuhagi. Sikuamini ese. Niliona huyu mwanaume ana upendo wa moyo wa namna gani? Licha yote niliyomfanyia ila bado anataka tuwe pamoja. Nikasema Jamali, nakupenda sana na nakupromise sitakufanyia ujinga tena. Akaniambia kweli? Nikasema ndio. Akaniambia okay, nakuamini Sharon. Mimi bila wewe hakuna kitu. Kwa hiyo nakupenda sana mke wangu. Sasa ile siku tulilia na kufurahi pamoja. Hata mimi nampenda sana Jamali. Kwingine ni shetani tu huwa ananisimamia. Basi ile siku tuliongea mengi sana, nikamuuliza kuhusu mkewe, akaniambia no, wala sina mke, mimi nilikuwa nakudanganya tu. Wewe ndio mke wangu. Basi akanirudisha nyumbani, nikaongea na wazazi. Hawakuwa na shida, wanampenda sana Jamali na walimsifia mno.
Wakanikanya sana juu ya tabia zangu. Nikasema nimeelewa wazee wangu. Kweli Jamali akanirudia tena, alinioa tena. Kwa sasa nipo na mume wangu Jamali, nina watoto watatu ukitoa Rahima nimemzalia wa kwake sasa wawili, na hawana virusi. Na wala Jamali hana, tunajikinga na ninamkinga mno, na tunafuata ushauri wa madaktari ili nisiambukize familia yangu. Kwa hiyo japo na kusema yote kwamba nimefanikiwa kujifungua watoto wawili na hawana maambukizi hivyo, yani kusikufanye sasa wewe ukaona okay, kumbe na nafasi na mimi nikafanya, afu mwisho wa siku no. Kuna bahati nyingine tena ya kuwa na mtu sahihi ambaye ni kama Jamali. Kwa sababu unaweza kupitia matatizo yote na usipate mtu ambaye atasimama na wewe. Hata wazazi wako wanaweza akakuacha. Kwa hiyo usije ukapata kiburi kwamba okay, kumbe bado tu naweza nikafanya afu mwisho wa siku nitajikinga. Hakuna. Kwani mimi nilisemaje? Sisema neno tu mara moja kutafuta pesa afu nikishapata pesa nitakuwa nimepata msingi wa biashara baadaye nitaacha. Wewe. Mridhike jamani. Kwa hiyo Jamali anawapenda wote. Tena Rahima ndo anampenda sana. Sijui sababu kamlea na kahangaika naye sana. Mimi nimekuwa mwaminifu mno, sitaki sikia hata neno kucheat. Ninampenda sana Jamali. Yaani sijui hata nisemeje yani. Na yeye ni mwaminifu sana kwangu. Kuhusu swala la mtoto, mpaka leo nilishakwambia chaji iliyotumika kuchaji simu, yani chaja iliyotumika kuijaza simu, sijui. Sijui. Kwa hiyo acha tujulikane ya kwamba nina mtoto. Ndio maana wanasema familia zingine mkisema mpime DNA, familia itavurugika. Lakini kwa yote usije ukakubali katika dunia hii wewe ukawa funzo. Yaani ukawa ndo siji ndo nini, ukawa funzo kwa wengine. Ogopa sana hii, ogopa. Ogopa sana. Kwa hiyo jamani, naomba mjifunze. Uzuri usiwaadae, uzuri una mwisho. Tena watoto wa kike. Watoto wa kike wangapi walikuwa gepo ambao zamani walikuwa ni wa beauty, ma beauty, ma beauty bala. Haya leo hii ukikutana naye hata ushtuki. Na mbaya zaidi wanaume ni ngumu sana kuzeeka. Yaani wao miaka 45 bado ni ma HB. Yaani tena wanaume wanavyozidi kukua ndio wanavyozidi kuwa watoto na wanavyozidi kuwa mahandsome. Sisi sasa wanawake, yaani muda unaozidi kwenda huu uzuri wetu una kikomo, una kikomo. Afu hawa wanaume ambao wanatafuta wanapambana kuipambania future yao. Anyway, usije tu ukawa funzo. Maisha haya. Mimi sina la ziada. Mwandaaji wa hii simulizi anaitwa Habiba Mara Moja. Mimi niliyekusimulia na Lucas Lumbasi. Mitandao ya kijamii natumia Lucas Lumbasi Simulizi. WhatsApp unaweza kunicheki kupitia namba 0710 20 81 45. God be with you till we meet again. Bye bye.